Kufungua rasmi Kubwa Studios, na kama unavyoona tumepata fursa kuweza kukaa naye ngwiji ambaye ndo amekuwa mwalimu, amekuwa mkurugenzi, amekuwa ndo mwenye kufanya madude hapa akahit. Ndio ukisikia Kubwa Studio Home of Hits, basi huyu ndo anayehusika. Kama vipi tutapigania mastori tujue Teknix ilikuwaje, ikawaje na saizi tunatarajia nini, right? Mambo vipi bro?
Yeza, fresh fresh inakuaje bro?
Mimi nashukuru bro, na tunafurahi sana kwa mwaliko wenu, tumefika. Kama vipi shughuli imesimama?
Yeza yeza, so unajua kama kawaida.
Kama nyinyi kama Kubwa Studio Management na kila kitu, tunaona muonekano mpya, labda ilikuwaje? Ni mtonyo ndio umekuwa mkubwa, wasanii wanalipa siku hizi, ama imekuwaje mpaka tumefungua studio mpya?
Yes, wajua as in times zinaenda zikichange na pia lazima watu tu upgrade, lazima watu tu catch up, lazima watu tushindane na wale competitors tunawacheki pale juu, cause saizi we are going, tunaenda on an East African level.
East Africa, Africa.
So saizi tuna battle na wale the top pale Burundi, the top pale Nairobi, top pale Uganda, top pale TZ.
Ndio.
Yeah, we are coming for them. So unajua.
Yeah. Ndio. So Kubwa Studio kama one of the best studios in Mombasa ambazo zimetoa watu, nimesema Kenya, wasanii wakubwa kubwa kina Kalechi, kina nani. Wewe kama mhusika wa kutengeneza madude makali hapa, huwa unajisikiaje kutengeneza zile beat?
Like nini kwangu kutengeza mziki is like second nature.
Yeah.
Nika uniulize saizi, nikuulize wewe saizi, huwa unasikiaje ukitembea barabarani? Like it's second nature. Like nikitengeza mziki time niko hapa kwa mixer, niko hapa kwa computer nafanya mambo yangu. Like ni like natural, it's second nature.
Yeah, alright. Na ushaikaa hivi ukitengeza ngoma ukajua kabisa hii inatengeza ni hit song na hii inatengeza sioni kama itatoka?
Juzi by then nimeongea kitu kama hiyo, tulikuwa tuna discuss about kutengeza hit song. Nikaambia wasanii hakuna mtu anaweza tengeza hit song. Hakuna mtu anatengeza, hakuna msanii anaweza andika, hauwezi andika hit song. The only thing unaweza release hit song, cause mafans ndo wana determine kama hiyo ni hit ama si hit.
Okay.
So most of the songs zenye huwa zinaenda zinafanya poa ni ile vibe tulikuwa tu tuna vibe labda, yani tuko in the mood, tumetengeza beat, watu wameanguka na ndo hivyo imeenda.
Ndio.
Na kuna uweza kaa upangie ngoma useme hey, ngoma imeweza, uipangie mikakati, uipigie promo, ufanye nini, lakini bado mafans wasi vibe nayo.
Ndio.
So mafans ndo wanatengeza hit song.
Ndio. Kwa haraka haraka najua wewe umekaa hapa for more than 20 years ukilani industry na mpaka sasa umekuja umekuwa one of the best ambao watu wanakuangalia katika kuleta hizi themes and the styles and the song and whatever.
Si
So wewe kama kijana, ni changamoto gani na ilikuwaje safari yako hii?
kama kawaida kila mtu kwa karibu kila sekta, changamoto kubwa huwa ni finances. So unajua like tume struggle sana. Like kuna time nilikuwa na produce ngoma na tao tatu ile, yani finances ndo the most, ndo the big, ndo the bigger issue. So ndo lazima ujiprove unaweza fanya kitu yenye yule mwenye uko pale juu anafanya, na wasanii wasikie na vibe na wewe na wakutafute, ndo useme unaweza ongeza price ama unaweza produce mtu fulani ama unaweza pigia mtu fulani akusikize.
Ndio. Ndio.
So hiyo changamoto kubwa ni hiyo mostly, kusota buda lazima.
Ndio.
Wapi wa produce, umefanya ma projects asubuhi mpaka jioni, unarudi home hauna fare, lakini juu una do it for the love, uko tu satisfied, hakuna au feel vibaya au feel ngori, but ndo hivyo.
Na sasa pengine labda hii labda imechangiwa na zile kasumba ambazo tunazisikia kwamba ma DJ ama ma producer wao ni wale wale tu wasichana wa kike wakija ama mademu wakija ile hata kuproduce ngoma, kuna ile katabia semekana wakako kale. Maybe yako ndo kanawasumbuaga ngoma zenu ama kazi zenu mkifanya zisitembee.
Siwezi sema like when it comes to issue ya watu wa kike na nini, it's all about personality ya mtu.
Lakini sinasikia tabia akija unaonyesha nini, sitakutengezea ama sitakupatia favor hii na hii unless tuende hivi.
Like personally mimi siwezi comment on that, cause mi najua siko hivyo, na if Kuna unajua any female artist ama any female person nishai work with, wanajua like mimi, as in kama ni kazi ni kazi. Na ndo hivyo.
So kuna yule msanii mchanga mbele chini anakuangalia na anaona saizi Kubwa Studio penye imekuwa level yake na saizi tumeenda first level, labda atarajie bei zilikuwa ziko vipi kule nyuma na saizi ajipange vipi?
The thing, kwanza first thing, mi huwa si handle issues za finances. Venye tuna run hii studio ni mimi na handle the creative part. Kubwa watu wanamjua ka Athuman Babaz ama Kubwa, yeye ndo ana handle the financial part. Na bei zetu ziko, as in ziko ni public. Tuki increase price huwa tuna post kwa page zetu. So if unafuatilia studio yetu unajua tuna charge ngapi.
Ndio. Kwa msanii ambaye ni mdogo pale nje, labda yuafaa ajitayarishe vipi ndio akija kwenye level zako kukuambia bana producer, niko na ngoma hii na hii nataka unisaidie, ni vitu gani ambazo unaangalia uweze kuidentify pale kuna potential na hapa kuna joker?
The thing is mi waambia watu hakuna, by the way, hakuna ngoma mbaya. As long as wewe umeaminia whatever unafanya ndio ifanye, whether venye watu wataireceive. Kuna ngoma imetrend juzi ya dem fulani anaimba sijui
Yep.
I don't like, na ndo hivyo hivyo ndo ametoka yeye. As much as watu wameridicule, as much as watu wamenini, but saizi amepata platform. Hiyo ni song moja tu, na kuna mtu amerelease ngoma kali kali kama 30 over 10 years na hajaipewa that much attention. So if wewe ni msanii, uko na ngoma yako, uko na idea, as long as unaweza stand by it, like mi naweza work nayo. Mi husema hakuna ngoma mbaya, whether positive ama negative. Mweza drop ngoma watu waseme huyu naye hajui kuimba, na hivyo venye wanasema hajui kuimba ndo hivyo venye imeenda.
So sisi tumeshukuru bro kwa muda wako. Labda kitu cha mwisho kabisa, una lipi la kumwambia kijana ambaye ana ndoto za kuwa msanii, lakini labda akikaa anaona zile hurdles ama ni easy kutoboa labda kwenye game, anachofanya yeye labda asisome asifanye nini, wewe una advice gani ya kumwambia?
Kitu yenye mi naweza sema, mziki like mziki ni biz, and like any other biz kuna faida na kuna losses, na lazima uinvest in it, na lazima uput in time, na unaweza put in time na pesa kwa biashara yako na bado isimake. Yeah, so like sanaa na mziki is the same. So if we like passion ina beat everything. Kama uko na passion ya kufanya, utafanya na utafanya na utapersevere, na perseverance ina beat anything else. Ukistay consistent na uendelee kufanya hiyo unafanya, na always leo ukikua hii level, kesho ng'ang'ana ufike hapo. Always elevate, mwishowe mambo yatajipa. Ndio hivyo.
Poa, sisi tumeshukuru kupiga story na Teknix, na I think we are humbled kuwa hapa katika studio zao, and all in all tunajaribu kusisitiza ni kwamba wewe kama ni msanii mchanga na uko Mombasa, maeneo ya Bamburi tu, ukifika mtu yoyote boda boda, mtu wa kupita njia, mambo kama muulize tunataka mahali kutoka Kubwa Studio ni wapi, atakuleta. Lengo kubwa, tunawahitaji wengi, tunawahitaji muje mpate madaktari waweze kuwapatia tiba za kwamba vipi tutatoka hivi, tutafanya hivi, itakuwa hivi, kama vipi. Usisahau tuko LavishHat TV na bado tuko hapa na mastori na tupige mastaa kibao wamejaa, tupige nao mastori tujue wana yapi na ni nini kinachokuja next. So hala.